Protokoli za kumtafuta mchumba, unaambiwa ficha uchumba, tangaza ndoa. Unaweza ukatoa tu siri, da, hapo mtaani mpata kifaa kimoja cha Kizanzibari hatari, yani naoa. Shekhe woi, sio hasadi tu, mtu asema ah, si tunahangaika, kumbe hapa kuna mtoto namna hii. Hivyo hivyo katika wanawake wazuri wanaocheka vizuri, e bwana mke wangu, e bwana nimepata chombo. Mtu asema kumbe kuna mambo mazuri kwake. Siku mbili tatu unamkuta mke wake anatembea na rafiki yake, umetoa siri. Sasa watu wengi wameshindwa kutambua siri ya mambo mawili, ya fungu la kumi la Allah pamoja na sadaka. Mabwana, hapa kuna siri nzito sana, kuna siri imejificha. Sadaka ziko za aina mbili eh? Kuna zaka, lakini pia kuna sadaka. Zaka ni kodi yake Allah ambayo anaichukua kila mwaka, ni kiwango maalum, na usipoitoa anakuja kuichukua mali yako bila ya kiwango maalum. Hapa kuna siri moja kubwa sana, ili fungu la kumi la Mungu. Lakini sadaka ni amali ya khiari. Hii sadaka hujawekewa kiwango, isipokuwa tunaelezwa manjaa bihasanatin ashru amthaliha, atakayetoa jema moja Mwenyezi Mungu atampa 10 mfano yake. Wallahi nasema hivyo ndo ilivyo, na nitakuthibitishieni. Kuna msikiti unaitwa Nuru Mivinjeni kule Kiwalani, unalea mayatima pale. Nina muhadhara kila Jumapili, lakini pia kila Jumapili ni mchango wa mayatima. Siku hiyo nilipofika, nikaambia Waislamu, ngojeni nituoneshe ufundi wake Allah. Atakayetoa moja Allah atampa 10. Hawa ni mayatima. Wallahi, atakayetoa 1000 Allah atampa 10,000. Atakayetoa 10,000 atampa Allah 100,000. Nikaambia Waislamu tuanzeni kutoa. Nikawaambia mtu mmoja atoe laki. Akitoa laki Allah atampa ngapi? Milioni. Nikasema toa laki, na wallahi naapa, usiporudishiwa hiyo pesa, tunakupa siku tatu tu, njoo undai mimi nakurudishia laki yako. Mimi nikatoa mfukoni, nikatoa 20,000. Nikaambia Waislamu, hapa mimi nitapewa ngapi? Wakanambia utapewa 200,000, si ndio hivyo eh? Mzee mmoja wa kisharifu akaniambia wallahu yudhaifu man, atakupa mara mbili utapata 400,000. Ikawa kama jokes. Nikamwambia imamu, wewe unatoa ngapi? Wewe unatoa ngapi? Kisha nikamwambia Waislamu, hizi zinakuja kweli na zikija hamna kuombana. Sawa sawa sawa, kila mtu atoe, hamna kuombana, tushasema. Kila mmoja akatoa. Tukawa tunasema shekhe, wewe utapewa 200,000, wewe utapewa 100,000, wewe utapewa kadha. Siri hii. Basi nikapanda gari nikawa naelekea airport usiku huo. Wakati naendesha gari, wallahi muda ule ule kukaa kuna dada mmoja ananipigia simu, samani, wewe ni Sheikh Uthman? Nikamwambia ndio mimi. Mimi bwana nipo huku Maryland, nitaka unifanyie dua. Nikamwambia inshallah. Haya, tuma jina lako nitakufanyia. Sadaka yangu ngapi? Nikamwambia au utakachojaliwa. Lini? Nikamwambia ukiona mambo yako yamekaa sawa utatuma. Yaani nilikuwa busy na gari. Akanipigia, mimi nataka nitume sasa hivi. Huyu bwana nilokuwa naye akamwambia, shekhe, msikilize. Pengine ni zile sadaka za msikiti hizo. Msikilize, hatujafika airport. Ananipigia tena, ambia nishatuma shekhe. Nimetuma 400,000 ndani yake. He, 400,000, msubiri kidogo. Nikafungua kuangalia hivi 400,000. Nikasema Allah wa ajabu. Nikampigia simu imamu. Nikamwambia bwana, ya kwangu Allah shajibu. Akanambia nikatie cha kwangu kabisa. Nikamwambia nilikwambia hamna kuombana. Kuombana hakuna. Kesho nikaenda na jambo lile. Msikiti unaitwa Takwa pale Bombom Kiwalani hiyo. Wallahi nilipofika nikaambia Waislamu ushuhuda ule, wakatoa wengi sana. Mimi nikatoa shilingi 30,000. Na yakini hapo. Kesho nilivyoamka nikapata 600,000. 600,000. Nikasema masiara haya. Nikaenda msikiti unaitwa kwa Mama Chuchu. Nilipofika pale sasa kwa hasira nikatoa 60.
Nikamwambia Waislamu napata ngapi? Mwingine milioni 2. Wallahi siku hiyo nikamka na milioni 3 keshi. Sallu ala nabii. Na hapa kila atakayetoa wallahi atapata hivyo hivyo. Fuatilia uone, yani haipiti hata siku kadhaa, yani lazima Allah atakurejeshea. Sasa ili jambo la sadaka lilivyo, shetani analionyesha zito, lakini hii wanawachuoni wanasema vijana wa kileo hatuna pesa, kwa sababu kwanza hii siri ya kutoa sadaka hatujaijua. Kwanza ni khiari. La pili, likipita kapu utamkuta huyo mtu hiyo pesa anaotoa 100, 200, 500, 1000. Yaani ukimtizama ile shakhsia uvaaji wake unashangaa. Simu yake milioni 2, kanzu yake 200,000, lakini unakuta cheche cheche mia mia. Kwa namna hii, hili fungu hili la sadaka bado siri yake haijafahamika. Mtafute mtu anayedili na lile fungu la zaka tu, uangalie mambo yake yalivyokuwa makubwa sana. Angalia makampuni makubwa, mpaka baadhi ya nchi ambazo si za Kiislamu zimetambua siri ya fungu la kumi la Allah. Kuna nchi zilizoendelea unakuta kila mwaka wanatenga zaka yao, wanasema hili fungu la zaka liende katika nchi za Afrika huko zikawatizame armala, wajane, maskini. Yani hizi nchi kwa ile ile zaka na kukosa kwao imani sahihi, Mungu anawazidishia. Vipi Muislamu mwenye kitabu chake? Angalia umuhimu wa kutoa. Watu wanaenda kutoa makanisani kwa zile dhana zao, kwa sababu kitendo cha kutoa ni kitendo kikubwa, Mungu anawazidishia. Ijumaa kama hii unakosaje we kumpa Allah sadaka 200,000, 100,000, 20,000? Tena sadaka yenyewe inaonesha kuna msikiti wa Allah, kiasi ambacho ukitoa sadaka hiyo utasababisha watu kuswali jamaa. Ukitoa sadaka hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atafurahi sana kaburini, kama tulivyosema ndani ya sala. Ukitoa sadaka hiyo itakutengenezea maisha yako amma karibu, kwa muda mchache kabisa. Kwa hiyo kwa ajili ya hili tuweke nia, mwenye shilingi 10,000 amwekee mbele ya Allah mambo yake.